Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, kama ndo mara kwa kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, watu wengi tunafahamu kuna sakata kubwa ambalo sasa hivi linaloendelea mitandaoni. Kuna video ambayo inayosambaa ikimuonesha bwana mkubwa Diamond Platnumz amemfokea bibi Zuhura na kumwambia mambo machafu, na watu wengi hawakuweza kuridhishwa na kile ambacho alichoweza kukifanya kaka yetu Diamond Platnumz. Na pia tuliweza kuona mashabiki wengi waliweza kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho alichoweza kukifanya, na wengi wao wakasema kwamba huenda bibi Zuhura kuna mambo mengi ambayo anayoyapitia katika hii ndoa, ila ni vile ambavyo jinsi mwenyewe alivyo ni msili, lakini kwa hiki ambacho tulichoweza kukiona ni dhahiri shahiri bibi Zuhura anapitia mambo mazito na makubwa ambayo hayawezi kuelezeka. Sasa kutokana na hiyo situation ambayo iliweza kutokea jana wakati wa futari, tuliweza kuona bibi Zuchu aliweza kufokewa sana na mume wake Diamond Platnumz. Ni kisa gani ambacho kilichomfanya bibi Zuhura mpaka kufikia kufokewa mume wake Diamond Platnumz? Tazama video ya nyuma utafahamu ukweli wote ni kwa nini bibi Zuhura aliweza kufokewa na mume wake ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa leo hii bwana Zuchu ameweza kumjibu Diamond Platnumz na kumwambia kwamba mara zote nimekuwa nikivumilia kashfa, masimango ambayo umekuwa ukinipatia, kiukweli naumizwa sana na hiki ambacho ulichoweza kukifanya. Mara nyingi nimekuwa nikikusihi sana uweze kufanya ulimi wako uwe mtaratibu, lakini mara zote umekuwa mtu ambaye unanifokea kila wakati, na mimi binadamu nahitaji kuweza kupewa hekima na heshima. Kiukweli kwa hiki ambacho ulichoweza kunifanyia sijapendezewa nacho, na ni vyema nikaamua kufanya maamuzi yale ambayo niliyoyawaza. Nafikiri itakuwa ni bora zaidi. Sasa ni maamuzi gani ambayo aliweza kuyawaza au Diamond Platnumz anayajua maamuzi gani? Mimi na wewe hatujui, lakini bibi Zuchu inaonekana amekasirishwa sana na hiki ambacho kinachoendelea. Kiukweli inahuzunisha na inasikitisha sana. Angalau hata angeweza kumwitia pembeni na sio kumdhalilisha kama vile ambavyo alivyoweza kumdhalilisha. Kiukweli hili jambo linaumizwa na linasikitisha sana, lakini ndio hivyo, bibi Zuchu hana namna kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. E bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na haya yote ambayo yanayoendelea kwa sasa. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia.